Ni mwendelezo wa kesi inayomkabili mtuhumiwa Khator Said Hamad, ambapo siku ya leo Jumatano tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 2022 amefikishwa tena mbele ya Mahakama Kuu kwa ajili ya kutajwa. Ninayeripoti ni mimi Yasir Mkubwa El-Bahsan. Mtuhumiwa wa kesi ya mauaji Khator Said Hamad leo Jumatano tarehe 23 mwezi wa 3 2022 amepatiwa dhamana na jaji wa Mahakama Kuu Abdul Hakim Ameir Issa. Mtuhumiwa Khator atarudi tena mahakamani tarehe 12 mwezi wa 4 2022 kwa ajili ya kusikiliza tena kesi yake kwa kutajwa. Dhamana ambayo mtuhumiwa Khator amepewa imekwenda sambamba na masharti ya shilingi milioni 1 taslim ikiwa ni kitangulizi katika akaunti ya mahakama. Pia awe na wadhamini wawili ambao kila mmoja atakayeweka saini ya maandishi ya shilingi milioni 1 kwa kila mmoja. Sambamba kabisa wawe na vitambulisho vya Mzanzibari mkazi kwa kila mmoja. Sambamba na hayo, mtuhumiwa Khator katika sharti jingine la dhamana ametakiwa awasilishe pasi yake ya kusafiria kama anayo na kuzuiwa kutoka nje ya Zanzibar bila ruhusa ya mahakama ikiwa bado kesi yake inaendelea kutajwa tena mahakamani. Nimemtafuta wakili wa mtuhumiwa Hassan Kijogoo kwa njia ya simu na alikuwa na haya ya kueleza.
Halo.
Mheshimiwa, salamu alaikum bwana.
Alaikum salaam, habari?
Salama, hali yako?
Salama.
Yasir mimi,
Yasiri.
mwandishi wa habari.
Leta maneno.
Hebu naomba unielezee kuhusiana na mwenendo wa kesi ulivyokwenda kiujumla.
Mwenendo wa kesi leo tulikuwa tuna maamuzi ya Mahakama Kuu kwa ajili ya ombi la dhamana ambalo nilimwombea mteja wangu Bwana Khator. Na uamuzi kutoka kwamba imeswadi sasa muda wa kisheria uliowekwa na sheria kwamba upande wa mashtaka ukishindwa kuleta mashahidi basi mshtakiwa apewe dhamana. Kwa hiyo mahakama baada ya kuswali kwamba muda uliokuwepo wa kisheria umeshatimia, hivyo mahakama haikuwa na budi isipokuwa kumpa dhamana, na mteja wangu amepewa dhamana.
Dhamana ambayo amepewa, kifungu gani kilichotumika kwa ajili ya kumpatia dhamana mtuhumiwa?
Kifungu 152 mabano 1 na mabano 2 ya sheria ya mwenendo wa jinai, sheria namba 7 ya mwaka 2018.
Kinasemaje hicho kifungu?
Kifungu hichi, kifungu 152 mabano 1 kinaeleza kwamba mashauri yoyote yanayohusiana na makosa ambayo hayana dhamana basi yanatakiwa ndani ya miezi 6 yawe yameshaanza kusikilizwa, yaani upande wa mashtaka wawe wameshaleta mashahidi. Kifungu namba 152 mabano 2 kinaeleza kwamba matokeo nini kifanyike endapo upande wa mashtaka ameshindwa kuleta shahidi ndani ya miezi 6. Ndio inaelekeza kwamba basi mshtakiwa anatakiwa kupewa nafuu ya kupewa dhamana. Wakati huo waendesha mashtaka wakiwa wanajipanga kukamilisha upelelezi, lakini pia na kuweza kuleta mashahidi.
Sasa hivi kwa upande wako wewe wakili wa mtuhumiwa, pindipo mteja wako atakaporudishwa tena mahakamani, kitu gani ambacho mnachotarajia baada ya uamuzi huu wa mwanzo wa kupewa dhamana?
Sisi tunatarajia tu kuendesha shauri hili kwa njia ya haki. Hatuna wasiwasi wowote na mahakama, kwamba tunaamini mahakama zetu zinatenda haki. Hatujawahi hata kuwaza au kuota kwamba mahakama itaacha kutenda haki. Hilo hatujawahi kuwaza wala kuota.
Tunaziamini mahakama zetu na vyombo vyetu.
Haya, kumekuwa na malalamiko lakini kwa upande wa kumekuwa na malalamiko kwa upande wa wenye kesi, maana ya kwamba upande wa washtaki wa hii kesi ya kwamba mtuhumiwa amepewa dhamana na yeye hii ni kosa la jinai. Labda sijui kuna jambo lolote ambalo sheria inaruhusu kwa wao kulalamika.
Siwezi kuwalaumu sana kwa sababu ni tatizo la kutokujua kwao sheria. Sheria ipo wazi. Ikiwa mtu ameshtakiwa kosa ambalo halina dhamana, basi inatakiwa ndani ya miezi 6 mwendesha mashtaka awe ameleta mashahidi ili kesi ianze kusikilizwa mashahidi. Lakini ikifika miezi 6 bila kuleta mashahidi, sheria imeelekeza kwamba mtu huyo apewe dhamana. Kwa hiyo hayo ni matakwa ya kisheria, sio matakwa ya mtu binafsi tu au ya wanaharakati wanavyoona. Hapana, sheria ndivyo ilivyoelekeza. Kwa hiyo hatuwezi tukasema kwamba, au mahakama haiwezi ikasema iache kuangalia sheria iangalie mihemko ya wanaharakati au ya mtu fulani. Kwa hiyo yale ni matakwa ya kisheria, na hivyo ndio sheria ilivyo. Unaweza wewe ukaona iko upande wako, lakini kesho ikawa iko upande wa mwenzio. Haingii akilini mtu anakaa miezi 6 hapajaletwa shahidi, halafu mtu aendelee kusota gerezani. Watungaji wetu wa sheria waliona kwamba ikikatika miezi 6 mtu apewe nafuu ya dhamana. Kwa hiyo ieleweke tu kwamba sio kwamba kesi imeisha, hapana, haijaisha. Amepewa nafuu ya dhamana tu wakati shauri linaendelea, na wenzetu watapata muda wa kujipanga zaidi. Hicho ndio nilichokuwa nataka kusema kwenye hilo.
Na kushukuru bwana, na nikutakie jioni njema.
Asante, nawe pia nakushukuru. Wewe pia nakushukuru.
Huyo ni wakili wa mtuhumiwa Khator Saidi, ni wakili Hassan Kijogoo. Ikumbukwe kuwa mtuhumiwa Khator Said Hamad anatuhumiwa kwa kosa la mauaji dhidi ya mke wake wa ndoa Zulfat Sheikhan Rashid, na tukio la mauaji lilitokea tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2021 huko Kianga, wilaya ya Magharibi A, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Mtazamaji, ili uwe wa mwanzo kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Mimi ni Yasir Mkubwa El-Bahsan. Kutoka hapa katika jengo la Mahakama Kuu Tunguu, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, mimi ni Yasir Mkubwa El-Bahsan.